Ni kosa. Poleni sana ndugu zangu, familia inapoteza tumaini. Familia inapokuwa na mtoto anayetumia madawa, tumaini linapotea. Yuko bibi anayeuza ndizi kule Kilimanjaro ili mtoto wake asome University of Dar es Salaam, ili asome pale IFM. Amefika Dar es Salaam, amekuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Mama huyu anaamka asubuhi saa 11 kujitwisha ndizi zake kwenda stendi, akiwa na matumaini ya kwamba mwanangu atakapomaliza chuo ataajiriwa na mzigo huu atanitua. Mwanaye anarudi akiwa teja, huku akijikuna upele usiokuwa na mwisho. Familia hii inapoteza dira na nguvu kazi na uchumi wa familia unapotea, na mwisho wa siku wanabaki kujiuliza tu, sisi tulimkosea nini Mungu? Kama tusipotimiza wajibu wetu, haya yote yataendelea kutokea ndani ya taifa letu. Usalama unakuwa kwenye changamoto. Watumiaji wengi wa madawa haya yuko tayari kubaka, yuko tayari kubomoa nyumba ya mtu aibe, yuko tayari kuua. Manake idadi ya vijana wengi wakiongezeka wanaotumia madawa haya ni hatari kwa usalama wa mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Kwenye upande wa afya ndio usiseme, magonjwa nyemelezi ni haki yake. Hata kujikuta ameingia kwenye magonjwa kama HIV ni jambo la kawaida kabisa. Na bahati mbaya, kwa utafiti wangu niliofanya, hata wengine wanaotumia hizi dawa zao zinawahamasisha pia kuwapeleka kufanya vitu vingine, wengi wao wameanza kushiriki tendo la ndoa la jinsia moja. Wanajikuta wanavuta wakiwa wanaume watupu, alafu mwisho wa siku wakihangaika kuwatafuta wanawake hawawapati, wanakuwa wao mmoja anakuwa mwanamke, mwingine anakuwa mwanaume, jambo ambalo linaendana kinyume kabisa na maadili ya Mungu, na si tu hivyo, hata misingi ya utu wetu na utamaduni wa taifa letu. Mheshimiwa Rais Magufuli jana katoa takwimu Watanzania waliokamatwa South Africa wasiopungua 296. Na hizi ni takwimu za watu ambao wameshakwisha kuhukumiwa. Hatujaongelea wale ambao uchunguzi unaendelea. Hatujaongelea wale ambao wanaendelea kujibanza kuingia kule. Na zaidi ya 75% ya Watanzania wanaokwenda South Africa wanasemekana wanafanya biashara ya madawa kulevya. Ni hatari na inapoteza heshima kwa taifa letu. Mbaya zaidi, ukiangalia hata Kenya kuna ndugu zetu zaidi ya 76 Kenya tu hapa nao wamekamatwa. Uganda wamekamatwa. Sisi tumekuwa watu wa namna gani? Alafu bado kuna mtu anataka mjadiliane naye juu ya njia ya kupita ili mfike ng'ambo ya pili. Tunachotaka sisi, kamishna, chukua njia yoyote ile ili mradi tufike ng'ambo ya pili. Na kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2015 ya madawa kulevya namba 5, kile kifungu namba 61 kinakupa uhalali na haushtakiwi na mtu yoyote wakati unatimiza majukumu yako ya kuhakikisha unaondoa madawa kulevya ndani ya nchi hii na mkoa wetu kwa ujumla. Ndugu zangu, ziko aina nyingi sana wanatumia wa ndugu zetu. Siku ile wakati nataja pale nilisema chache tu, lakini ziko nyingi sana. Kamishna Sirro, ile ibara ya 6 na ile ibara ya 151 haijakuacha mzee. Kwa hiyo ukitumia ile ya katiba alafu katumia hiki kifungu namba 61, tutawatwanga tu na mwisho ataelewa nini tunachomaanisha katika mapambano ya dhidi ya madawa ya kulevya. Ziko njia nyingi sana zinazotumika, nyingi, lakini tunazisema sema ili watu wajue ya kwamba aha,